Na kwa vipi ujambo na karibu kwenye makala hizi. Jana usiku ni mchezo ambao ulifana zaidi katika maeneo ya Abidjan Arena, pale ambapo bondia kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Hassan Mwakinyo alikuwa anaoteshana manundu na bondia kutoka nchini Ivory Coast ambaye anajulikana kama Michael Soro. Ni mchezo ambao ulifana zaidi kwa maana kuna vitu vingi ambavyo viliendelea nyuma pazia, lakini kubwa zaidi ni kuhusu ishu nzima ya bondia huyu wa kupigiwa mfano kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Hassan Mwakinyo kupoteza huu mchezo. Na hata kwenye mtandao wa kijamii kuna ujumbe ambao umeandikwa na Hassan Mwakinyo akijaribu kuongea kuhusu yeye kupoteza huu mchuano. Anasema kuwa napenda nitoe pole za maumivu kwa wote mlioumizwa au kutoelewa kilichotokea jana. Sijatetea matokeo ya kupoteza kwangu na si umii, sababu ndiyo gemu. Kinacho niumiza zaidi ni mimi kuwa weak kiasi cha kushindwa kujitetea. Hata namna ya upiganaji wangu haukuwa ule mliouzoea. Ilikuwa ni gemu tough ambayo niliweka bidii zangu kwenye mazoezi ya nguvu sana, na ndiyo gemu ambayo nilicheza nikiwa niko weak na mwepesi sana. Yote kwa yote ni matokeo tu na hakuna budi kupokea. Anasema hivyo Hassan Mwakinyo baada ya kupoteza huu mchuano ambao wengi walikuwa wanatarajia Hassan Mwakinyo apate ushindi mkubwa zaidi dhidi ya bondia kutoka nchini Ivory Coast ambaye anajulikana kama Michael Soro, lakini Hassan Mwakinyo aliupoteza huu mchezo. Sasa kuna wengi ambao wanadondosha comment zao hapa, namwambia ebana, wewe ni wetu na tutaendelea kukusapoti. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Nuruvazi anamwambia keep on pushing, you are the best kaka. Alafu mtumishi Obama pia anamwambia hata iweje bado tupo pamoja na wewe Champez. Mwaki Msafi anasema kikubwa tupo hai mkuu, ipo siku. John 22 Boko anasema next time champion. Alafu huyu anajulikana kama Gabo Zigamba anasema the goat, yani greatest of all the time. Tanga Tanzania 255 anasema inshallah next time. Nosto anasema champion. Alafu Kidene Fight anasema hata kwenye maisha yetu huwa tunapoteza sana, lakini hatukuwahi kukata tamaa. Pole sana bingwa, next time hatutapoteza tena mwanangu. Ramachepe anasema tumeumia sana ila hakuna kukata tamaa, mapambano yanaendelea, all the best Champez. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wanajaribu kum-encourage bondia huyu kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Hassan Mwakinyo baada ya kupoteza mchuano muhimu sana, kwa maana hapa wengi walikuwa wanatarajia ama wanamtarajia bondia huyu wa kupigwa mfano kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata ushindi mkubwa, lakini mambo yalienda tenge na bondia huyu kupoteza huu mchezo. Ni mchezo ambao ulifanyika katika maeneo ya Abidjan Arena nchini Ivory Coast. Sasa kuna wengi ambao wanatoa maoni yao kutokana na ile issue nzima ya Hassan Mwakinyo kupoteza huu mchezo. Nimeona video moja ambayo imetembea kwa kasi zaidi ya jamaa fulani ambaye anajulikana kama Mwijaku akiongea kuhusu issue nzima ya bondia huyu kupoteza na sababu zipi ambazo zilimpelekea bondia huyu kupoteza huu mchuano. Sasa tizama video hii ya Mwijaku alafu baadaye utaniambia unajihisije kutokana na matamshi ambayo yametolewa na Mwijaku kutokana na ile issue nzima ya bondia huyu ambaye anajulikana kama Hassan Mwakinyo kupoteza, na vile vile chapisho ambalo limewekwa kwenye mtandao wa kijamii na bondia huyu ambaye anajulikana kama Hassan Mwakinyo.
Swali lipo mtaani, kitu gani kimepelekea Mwakinyo kapigwa kwa KO knockout? Lakini swali la pili lipo mtaani pia na kwenye mitandao, kwa nini baadhi ya mabondia, kwa nini baadhi ya fans wamefurahia kupigwa? Maswali hayo yana hoja mbili. Hoja ya kwanza, hatuna uzalendo. Hoja ya hiyo ya jibu la pili. Hoja ya kwanza ya swali la kwanza, je, Mwakinyo aliwekeza sana kwenye mtandaoni na maneno pasi na kuwekeza kwenye career yake ambayo inamfanya aonekane champions? Nilikuwa nafuatilia hapa fight usiku, wengi hatujalala, tulikuwa tunafuatilia raundi ya 9 anapoteza kwa KO, kitu ambacho kila Mtanzania hakutegemea, lakini kuna baadhi ya bondia wanasema walitegemea. Ngoja nisimamishe. Baadhi ya mabondia wanasema walitegemea kipigo cha Mwakinyo. Sasa kama Mwakinyo ni mzalendo, Hapa nashushia na maziwa yangu ya yogurt Kilimanjaro. Ndio. Papapatu. Kama Mwakinyo amepigwa kwa technical mistake, tutasimama naye. Kama Mwakinyo kapigwa kwa kutojiandaa, tutasimama naye. Tuje kwenye technical. Kabla Mwakinyo hajatangaza fight yake, alikuwa anashinda sana mtandaoni kuhusiana maneno na mabondia wenzie, hasa tu Akiduka Morogoro. Lakini mbali na hapo, alijiingiza kabisa pia kwenye siasa na kutumia baadhi ya manguli wa siasa kama mfano katika fight zake, kitu ambacho sio kizuri. Ukishakuwa mwanamchezo, katika usifungamane na mtoto, na upande wote, uwe na line. Kama uwe na line movement, yani usifungamane na upande wote. Kwa hiyo inawezekana hiyo imemwathiri na kupenda kutrend mtandaoni pasi na kuwekeza kwenye career yake. Lakini la pili, hoja ya mabondia wenzie kufurahia anguko lake, maana yake inaonyeshana kabisa kuwa Mwakinyo hayupo vizuri na mabondia wenzake, kitu ambacho sio kizuri. Unapaswa uwe vizuri na mabondia wenzio ili wakupe mbinu mbadala za kwenye fight kama hizi za ki-international, kwa sababu sio kila kitu utakuwa unajua na sio kila kitu mwalimu wako anajua. Tazama hapa, anaonekana kabisa Mwakinyo alishaanza kulose, upepo ulianza kukata. Muda mwingine refa unaona alikuwa kwanza bondia mwenzie alikuwa anamfuata. Tazama, alikuwa anamfuata sana. Alikuwa anamfuata. Na yeye akawa anawahi sana kukaa kwenye kamba na kwenye engo, kitu ambacho kwenye fight sio kitu kizuri. Hupaswi kukaa kwenye engo. Umeona opponent wake anavyomfuata. Opponent wake alikuwa na effort ya kumfuata. Unaona? Kitu ambacho mistake alofanya ni kumruhusu opponent wake kumfuata na kumpiga. Alipaswa aweke guard lakini amfuate opponent wake, apunguze gap. Unaona? Apunguze gap ya yeye kufuatwa. Ukifuatwa unakuwa katika wakati mgumu sana wa kushindwa kujitetea, kurusha, kurusha, lakini acha kurusha. Kurusha, lakini mbali ya kurusha kukwepa, kwa sababu akishakuweka kwenye kamba huna ujanja. Akiweka kwenye kamba huna ujanja kusogea, kurusha, kwa sababu tayari kamba inakupa block, alafu mbele opponent wako yuko mbele, utashindwa. Kwa hiyo ni mistake ya kiufundi iliyomfanya alose ngumi kama hii. Ni mistake ya kiufundi sana imemfanya alose fight hii. Lakini kuna upande wa bondia kuto kuwekeza kisaikolojia, kuwekeza kwenye fight yake hii, namshauri sasa Mwakinyo akirudi sasa hivi asiwekeze mtandaoni. Asiwekeze mtandaoni kwa sababu mtandao ulikuwa unamtoa kwenye career yake. Asiwekeze mtandaoni kabisa, kwa sababu ukiwekeza mtandaoni kuna athari mbili. Utajikuta una trend kwa vitu ambavyo havipo kwenye career yako. Mimi ni trend sawa, maisha yangu ni mtandao. Lakini mtu kama Mwakinyo ana trend, ana trend kwa career yake, asitrend kwa maneno. Kwanza kumrushia maneno bondia mwenzio wa Morogoro, kwanza kuchota upepo wa kisiasa, kwanza kujifanya wewe ndio kila kitu, mara umekaa mtaani umempiga mtu umefanya. No, hivyo vitu hawatakii kuwepo kwenye career yake. Ukifuatia historia ya mabondia wengi, wengi wamealign kwenye career yao. Angalia Mayweather, Mike Tyson, wote wamealign kwenye career zao. Huwezi kumkuta Mayweather anaanza kumchamba bondia mwenzie mtandao, na huwezi kumkuta Mayweather anaanza kujiingiza kwenye siasa na kurusha maneno ya kwenye siasa. Hataki kutumia. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu kimemfanya aweze kulose. Sasa nini afanye? Nini afanye? Na kwa wewe mtazamaji wangu hapo tumshauri nini afanye? Nini afanye? Hapo chini nipe comment yako. Mimi naendelea kuangalia fight hapa.
Ya mara nyingi huwa wanasema kuwa maoni ni kama tako, kila mtu analo. Sasa ni maoni yake jamaa huyu ambaye anajulikana kama Mwijaku, ambaye anapiga mishe zake pale Crown TV, Crown FM, akiongea kuhusu sababu ambazo zilimpelekea bondia wa kupigiwa mfano kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bingwa wa kuoteshana manundu ambaye anajulikana kama Hassan Mwakinyo Kupoteza mchezo wake dhidi ya bondia kutoka nchini Ivory Coast ambaye anajulikana kama Michael Soro, mchezo ambao ulifana zaidi, lakini bondia Hassan Mwakinyo aliupoteza. Kwa hiyo ningependa kujua wewe unachukuliaje ishu nzima ya bondia kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Hassan Mwakinyo kupoteza huu mchuano, na vile vile kile ambacho amekisema kwenye hii video jamaa huyu ambaye anajulikana kama Mwijaku, kama una uhalisia wowote kuhusu Hassan Mwakinyo kupoteza huu mchuano.